Ya upendo na utukufu wa Yesu.
Baptism. Amen.
Karibu mtumishi.
Welcome, servant.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa.
Praise the Lord again.
Basi tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
And we thank God for today
Naona Mungu ametupatia mwaka mwingine mpya na siku nyingine tena.
because God gave us a new year and another day.
Basi bila kuchelewa, maana tunaona muda unakwenda.
Without wasting time, because we started.
Kwa siku ya leo Mungu ametupatia neema tena ya sisi kuweza kuona ama kusikiliza neno lake tena.
For today, God gave us grace again for us to see or to listen to His word.
Amena. Basi acha tuende kuanza mahubiri yetu ya jioni ya leo. Haleluya.
Let's go to our preachings of today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Amena.
Amen.
Unajua katika hii dunia ambayo tunaishi ndani
You know, within this world we live in,
kuna watu ambao wanaishi hapa chini ya jua na wazani ya kwamba hapa ndipo mwisho na hakuna chochote ambacho kitaendelea tena.
there are people that live under the sun and they think this is the end and there's nothing else that will continue.
Amena.
Amen.
Lakini kuna watu wengine ambao wanaishi hapa chini ya jua wakijua ya kwamba hapa tuko katika ugenini, hapa tuko katika safari, kuna mahali ambapo tunaelekea.
But there's other people that live under the sun, knowing that right here we are visitors. Right here we are not journey. There's a place where we're heading.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yaani kuna watu namna mbili.
There are two types of people.
Kuna watu ambao wenyewe wako hapa chini ya jua wanajua kwamba wameshafika, wamemaliza.
There are two people that are here under the sun, knowing they have reached, this is the end.
Kuna watu wengine ambao wanaishi hapa chini ya jua na wanajua ya kwamba hapa tuko katika safarini, kuna mahali ambapo tunaelekea, kuna mahali ambapo destiny yetu ipo.
There's other people that live here under the sun, and they know that right here we in the journey. There's a place we are heading to. There's a place of our destinies.
Amena.
Amen.
Je, wewe ushawahi kujiuliza na swali hiyo?
Have you asked yourself that question?
Amena. Ushawahi kujiuliza swali ya kwamba hivi dunia ikiisha leo nitaenda mbinguni ama nitaenda kuzimu?
Have you ever asked yourself a question that saying that if the world ends today, am I going to go to hell or to heaven?
Amena.
Amen.
Kuna mtu ushawahi kujiuliza hiyo swali?
Anybody ask themselves that question?
Inabidi ujiulize hiyo swali kwa sababu unapoishi hapa hauna contract ya kusema utaishi milele hapa.
You have to ask yourself that question because when you live here, you have no contract to say you live forever.
Amena.
Amen.
Maana mwisho wa siku tu ni lazima kuna vitu viwili, utaenda kuzimu wala kwenda mbinguni.
Because at the end of the day, there are two things: go to hell or go to heaven.
Amena.
Amen.
So leo tutakwenda kusikia kichwa neno.
Today we're going to listen for the theme of the word.
Kichwa neno inauliza, inasema ya kwamba kuna kijana ambaye alimuuliza Yesu Kristo, alimuuliza swali hivi, akasema nifanye nini ili nipate kuona ufalme wa mbinguni?
The theme asks, it says that there's a gentleman that asked Jesus Christ, asked him a question that he said, what can I do so I can see the kingdom of heaven?
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo kichwa neno cha siku ya leo.
That's the theme of our word for today.
Kuna kijana ambaye alimuuliza Yesu, akamuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kuona ufalme wa mbinguni?
There's a man asked Jesus, he asked Jesus, what should I do so that I can see the kingdom of heaven?
Haleluya.
Amen.
Je, ushawahi kujiuliza swali hiyo?
Have you ever asked yourself that kind of question?
Amena. Kama wewe ni mwanadamu, ni lazima ujiulize hiyo swali kwa sababu hauna contract ya kusema kama utaishi hapa milele.
If you are a human being, you must ask yourself that question because you have no contract to say that you're going to live here forever.
Amena.
Amen.
Na ukisha fariki kuna njia mbili, mmoja wa jehanamu na njia ya kwenda mbinguni.
Once you die, there's two ways: the way of hell and the way of heaven.
Sasa kwa wewe mwanadamu ambao uko hapa, hauna uhakika kama utaenda mbinguni.
For those human beings that are here, you're not sure if you're going to heaven.
Amena.
Amen.
Kuna mwanadamu wote ana hakika kwamba ataenda mbinguni?
Is any human being who's sure they'll go to heaven?
Haleluya. Ninataka kuongea na kanisa. Amena.
I want to speak to the church.
Ninataka kuongea na kanisa.
I want to speak to the church.
Amena. Kuna mwanadamu yoyote ambaye anajua ya kwamba ataenda mbinguni?
Is there any human being that knows they will go to heaven?
Amena.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu gani?
Why?
Amena.
Amen.
Basi hata kwa tusome maneno ili upate kuelewa.
Let's read the words, that way you can understand.
Amena. Tutasoma katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 16 mpaka 30.
We're going to read in the book of Matthew, chapter 19, verse 16, all the way to 30.
Amena.
Amen.
Tutasoma kitabu ya Mathayo sura yake ya 19 mstari wa 16 mpaka 30.
Matthew chapter 19, Verse 16 up to 30.
Basi acha tusome.
Let's read.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Na ukiendelea huko mpaka 30 utasikia kile ambacho Yesu anasema.
If you continue to 30, you listen to what Jesus is saying.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili kusema uelewe vizuri, acha twende katika mifano.
So you can understand well, let's continue with examples.
Haleluya.
Amen.
Acha twende katika mifano.
Let's go with examples.
Acha ni ati kama vile mimi nimekuja kuwaokoa.
Let me act that like
Amena.
I came to be saved.
Haleluya.
Amen.
Akisha kuna mtu ambaye iko na mali ya mingi sana.
And there's a rich person.
Amena. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye ni tajiri sana, iko na pesa kila namna, iko na kila kitu yote.
There's a person who's really rich. He has a lot of money. He has everything.
Amena. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hana nayo.
But there's one thing that he does not have.
Sasa na mimi ni ambaye nimekuja kujitoa ili mpate kuona ufalme wa mbinguni.
And now me, who came to sacrifice myself, that way you can see the kingdom of heaven.
Amena. Haleluya kanisa.
Amen.
So kaka, karibu kidogo.
Brother, come. Walk.
Yeah, come.
Yeah.
Amena. So acha nionyeshe kwa mfano ili upate kuelewa vizuri.
Let me show you an example that way you can understand.
Amena. Tuseme huyu kijana ni tajiri sana.
Maybe this guy, he's rich.
Amena.
Amen.
Lakini ndani mwake anajiulizaka kwamba nifanye nini ili nipate kuona uzima wa milele.
But within him, he asked himself that, what should I do so I can see the eternal life?
Amena. Iko na pesa, iko na mali, hakosi kitu yoyote.
He has money. He has wealth. He does not lack anything.
Amena. Kuna tajiri ambaye iko na shida.
Is there a rich person who has a problem?
Kuna tajiri iko na shida.
Is there a rich person who has a problem?
Amena. Yeye shida yake ni pesa, kisha pata pesa ana shida nyingine.
His name is money. After money, no more problems.
Amena. Kwa hiyo yeye hana shida kusema waze nitakula nini, nitavala nini.
He has no problem to think, oh, what am I going to eat? What am I going to wear?
Amena. Kuna tajiri anajiwaza atakula nini?
Is there any rich person who thinks about what they're going to eat?
Kuna tajiri anajiwaza atavala nini? Amena.
Or about what they're going to wear?
Yeye iko na pesa tayari.
He has money already.
So huyu kijana iko na pesa.
This gentleman has money.
Akakuja kwangu.
He comes to me.
Amena. Akaniuliza, mtumishi wa Mungu, nifanye nini ili nipate kumuona Mungu?
He asks me, servant of God, what can I do so I can see God?
Haleluya.
Amen.
So mimi nikamwambia huyu kijana, zishike amri za Mungu.
Me, I tell this guy, take all the commandments of God.
Je, unazijua?
Do you know them?
Huyu kijana atasema, hizo nimezijua toka ningali mtoto bado.
He said, oh, I know those since I was a young boy.
Nimejua yoyote.
I knew all of them.
Na mheshimu mamangu jinsi ipasavyo, ninasaidia watu wasiojiweza, ninaishi vizuri na jirani zangu, hiyo zote nazijua.
I respect my mother. I help the people who are needy. I live with good with my neighbors. All of them, I know them.
Amena. Kwa hiyo mimi nitamwambia, ukitaka ukwazane na tajiri, amena, ukitaka wewe na tajiri mkwazane, mwambie neno moja tu na utamuona tena.
And then I'll tell him, if you want to be able to balance with the rich, tell him one word.
Kwa hiyo nikamwambia kijana, kwa sababu unajua amri zote za Mungu nazo, unaona ile Lamborghini yako ambayo uko nayo,
I'll tell the son, because you know all the commandments, you See the Lamborghini you have?
Unaona ile Ferrari ambayo uko nayo, ile house yako ya 20 billion ambayo uko nayo, enda ukauzishe, kamata zile pesa, ingia barabara kwa barabara, gawia kila homeless wote ambao utamuona, mugawie hizo pesa.
See the Ferrari you have? That 20 billion house you have? Go and sell it. Get the money. Go to the streets. Give it to all the homeless you see. Give them the money.
Ukishamaliza njoo unipate na utaona uzima wa milele.
After that, then come follow me. You see eternal life.
Amena.
Amen.
Hiyo kitu mnaelewa?
Do you understand that?
Mnaelewa vizuri?
You understand well?
Sasa huyu kijana, asante sana.
Now this gentleman, amen.
You can sit down. Amena. Huyu kijana kwa sababu iko na mali mingi,
This gentleman, because he has a lot of wealth,
akafikiria kwanza,
he thought first,
leo hii nilikuwa natembeza magari, sifinyagaki chini kwa sababu ya uzima wa milele, niuzishe mali yangu, nigawie watu.
today I'm driving cars, I don't step down. Because of eternal life, just lose my money and give it to the people.
Samahani sana.
I'm sorry.
Amena. Akatoka akaondoka zake akaenda.
He left,
Amena, akiwa na huzuni ya mingi.
he went with sorrow.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord, church.
Kwa hiyo na sisi wanadamu wa leo tulipokuwa huko nyumbani Afrika, tulikuwa tunamuomba Mungu vizuri sana.
And for us as human beings of today, when we were home in Africa, we prayed God well.
Tulikuwa waaminifu mbele za Mungu.
We were so faithful.
Ulikuwa ukimwabudu Mungu siku na mchana.
We praised God day and night.
Amena. Ukamlilia Mungu, nisaidie Mungu, nataka niishi na wewe.
We cried to God, help me. God, I want to live with you.
Amena.
Amen.
Mungu akasikia kilio chako.
God had your cries and loved you.
Mungu akakupenda sana. Amena. Afrika ulikuwa unashika amri za Mungu. Amena.
Africa, you follow the commandments of God.
Kuna wabinti ambao walitoka Afrika hajui mwanaume ni nini.
There are ladies who came from Africa, they didn't know what a man is.
Kuna vijana ambao walitoka Afrika hajawahi kugusa mwili wa mwanamke.
There's boys who came from Africa, never touched a body of a woman.
Amena. Alikuwa akiheshimu neno la Mungu.
They respected the word of God.
Amena. Lakini alipotoka huko Afrika, alipofika nchi pazuri, mahali ambapo anaona magari na nyumba, mahali ambapo akitumika anapata cheke, anajisikia iko kilo.
When they left Africa, they reached in a good country, place where they see cars and houses, place where they work and get a check, they feel heavy.
Kwa hiyo akasema ya kwamba pesa yangu mimi siwezi enda toa sadaka.
For that, he said that my money, I cannot give offerings.
Amena.
Amen.
Hii pesa na mimi na girlfriend wangu na boyfriend wangu, tutaenda out, twende tukaenjoy life na maisha mazuri yaendelee.
This money is for me and my girlfriend and my boyfriend. We go out, go enjoy life, and good life continues.
Amena. Kwa hiyo ule kijana ama ule mwanadamu ambaye alikuwa Mkristo Afrika, huku haiko Mkristo.
For that gentleman or that human being who was a Christian in Africa, right here he's not a Christian.
Amena.
Amen.
Kuna kitu ambao wanadamu tunasahau.
There's one thing human beings will forget.
Amerika haiko mbinguni.
America is not heaven.
Amena.
Amen.
Amerika ni nchi kama nchi zingine.
America is a country like other countries.
Amena. Lakini huku ni mahali ambapo Mungu amekuleta kwa lengo ya kusema unapoenda kumtumikia Mungu, usirudi nyumbani ukutane hakuna chakula.
But here where God brought you, on the to say when you go to work for God, don't go home, you find there's no food.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameturahisishia.
So God give us life.
Maana Afrika ulikuwa unaenda kumwomba Mungu na ukirudia kunyumba unakutana bibi na watoto mikono kulichafu.
Because in Africa, you went to pray God. When you return home, you find the wife and children, they got hands on their cheeks.
Amena. Hakuna chakula.
There's no food.
Kwa hiyo wao umetoka kumaombi, unafika nyumbani unafikia tena kuhuzuni.
For that, you came from prayers, you got home, you came back to sorrows.
Unaanza tena mawazo, Mungu nitakula nini?
You start thinking, God, what am I going to eat?
Watoto watakula nini?
What are my kids going to eat?
Kwa hiyo Mungu akasema ili usikose ufalme wa mbinguni, sababu ya mawazo kujiwaza sana, acha nikupeleke mahali pazuri, mahali ambapo utanitumikia na roho safi.
For that, God said, so you cannot miss the kingdom because of a thinking about the food. Let me take you in a nice place, a place where you work for me with a clean heart.
Amena. Bila mawazo ya kusema utakula nini, utavala nini.
Without thinking about what you're going to eat or going to wear.
Haleluya.
Amen.
Mungu akakuleta huku.
God brought you here.
Lakini sisi wanadamu tumefika huku tukabadilika.
But as human beings, we got here and change.
Tunafanya mambo yasiyowezekana.
We do things that are not supposed to.
Sisi na kanisa tumemalizana.
Things of church we are done.
Wale ambao walikuwa waimbaji wamemkataa Mungu, sasa hivi wanaimba mambo ya kidunia.
Those who are singers, they reject God. They think things of the earth.
Amena. Acha nikwambie ndugu mpendwa, Yesu alimwambia yule kijana, ukitaka kuona ufalme wa mbinguni zishike kwanza amri za Mungu.
Let me tell you, my beloved one. Jesus, he told the gentleman, you want to see the kingdom of heaven? Take the commandments of God.
Amena. Je, amri, kuna mtu anajua amri za Mungu?
Is anybody knows the commandments of God?
Amena. Anybody anajua ni amri ngapi za Mungu zinakuwa ngapi?
Anybody knows how many commandments?
Amena. Ha? 10. Nani mwingine zinakuwa ngapi amri za Mungu?
10? How many are they? Commandments of God?
Nani anajua? 12.
12.
Amena. Nani mwingine anajua amri za Mungu zinakuwa ngapi?
Who else knows the commandments of God?
Anybody? Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amri za Mungu ukizishika na kuzitendea kazi, amri za Mungu ziko 10.
Commandments of God. If you get them and follow them, in order So you can be great,
Amena. Ili kusema na wewe uwe sawa, hebu jitahidi uongeze kengine kaamri kamoja yulu.
try to add another commandment.
Amena. Ongeza kaamri kakusema ya kwamba mimi na simu tumemalizana.
Add another little commandment to say, me and the phone, we are done.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu jiongeze na wewe, ongeze kaamri kengine pale yulu, useme ya kwamba hii simu ambayo iko na nidistract inanifanya nisimwabudu Mungu, inanifanya nisiwe karibu na Mungu.
You too add another little commandment and say that this phone that is distracting me makes me not to worship God, make me not be close to God.
Hebu ninaongeza hii aka kaamri yulu kusema ya kwamba kuanzia leo mimi na simu basi.
Let me add this little commandment to say that today me and the phone, we are done.
Amena.
Amen.
Nani ambaye anaweza ishi bila simu?
Who can live without a phone?
Amena.
Amen.
Nani anaweza kuishi bila simu?
Who can live without a phone?
Amena. Yaani ukitaka ukosane na wanadamu wa leo, amena, ni heri waime pesa, ni heri waime chakula, lakini wapatie simu.
If you want to have issues with human beings of today, don't give them money. It's okay you don't give them food, but give them a phone.
Amena.
Amen.
Sababu hiyo simu ndipo ambapo mwanzo wa dunia inaishia pale.
Because that phone, that is where the beginning of the earth ends.
Amena. Humo msimu ndipo ambapo pako humo jehanamu.
Right there in the phone is where hell is.
Amena. Unaona mtu alishaacha kazi ya Mungu.
You see the phone, somebody left the work of God.
Amena. Yeye hana muda.
You got no time.
24/7 iko kwenye TikTok, iko kwenye social media.
24 hours, you're on TikTok, you're on social media.
Hata neno la Mungu simwambie.
Even the word of God, don't tell you.
Yeye kazi yake tu ni simu. Amena.
That work is just a phone.
Kwa hiyo Yesu akakaa chini akasema ya kwamba ili kusema upate kuona ufalme wa mbinguni.
And Jesus said, so you can see the kingdom of heaven.
Amena. Acha yale yote unayo.
Leave everything you have.
Amena. Amri za Mungu zishike. Amena.
Follow the commandments of God.
Pesa uliyo nayo gawia watu wengine.
Money you have, give it to other people.
Amena. Ukiangalia hapo Amerika, ni watu wangapi ambao hawana manguo mazuri?
If you see here in America, how many people have no nice clothes?
Wao wanayalisha shakoshi na mashakoshi ya manguo.
Or just have a...
Amena. Kwa nini usiseme ukamate nguo moja upatie mwingine rafiki yako ama ndugu yako, ili na yeye avae apendeze, aende kanisani aseme ya kwamba Mungu asante, mubariki yule mtu.
Why can't you say, get one clothes and give it to another friend? That way they can dress up and look nice, go to church and say, thank you, God.
Amena.
When you bless that person.
Lakini nguo zako wewe unauza nguo moja leo, unavaa wiki moja unaitupa, unaenda unauza zingine.
But for you, your clothes, you put on one today, and then you throw away, you buy another one.
Zile pesa wewe pesa zako ni ambiance tu.
That money is just business.
Amena. Neno ya Mungu haiko mwewe. Amena.
The word of God is not there.
Unasahau ya kwamba nikifariki leo nitaenda wapi?
You forget that if I die today, where am I going?
Amena.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kichwa neno inauliza ya kwamba nifanye nini ili nipate kuona ufalme wa mbinguni?
Amen. Today, the theme of the word said, what should I do so I can see the kingdom of heaven?
Kazi ambayo unatakiwa kufanya ni kitu kimoja.
The work you need to do is one.
Amena. Ni kitu kimoja.
One thing.
Mkabidhi Mungu maisha yako.
Give God your life.
Mwambie Mungu, ninakupa maisha yangu uiongoze.
Tell God, I give you my life. You lead me.
Ukiangalia mwaka yote mizima, hii miaka yote unaishi Amerika, wewe ulikuwa ni mtu ambaye hauko makanisa.
See this whole year, all these years I've lived in America, I was in churches.
Amena. Hii mwaka inaisha hapa, wewe ulikuwa ni maisha mapari pari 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 pari.
Last year, you were partying.
Amena. Mwaka inaisha hapa, wewe ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa make hauhusiki na kitu chochote cha Mungu.
Last year, you were a person who did not care about anything with God.
Amena. Lakini acha hii mwaka mpya iwe ni mwaka ambayo umwendee Mungu, mwambie Bwana, ninakuja kwako.
But let this new year be a year you follow God. Tell Father, I come to you.
Kuanzia nizaliwe mpaka kisi nimekomaa hapa, sijawahi kukutumikia.
Since I was born till I grown here, I never worked for you.
Lakini acha hii mwaka iwe ni mwaka ambao utashangaza ulimwengu.
But let this year be a year that was going to surprise the world.
Acha hii mwaka iwe ni mwaka ambayo utatumika ndani mwangu ili dunia nayo ipate kuokolewa.
Let this year be the year that will work through me so that the world can be saved.
Amena. Haleluya kanisa.
Amen.
Kuna mtu niongea na yeye.
Am I speaking to anybody?
Ifike muda ukae chini uwaze, useme ya kwamba kuanzia nizaliwe, simu nilikuwa nayo 24/7 hainisaidii chochote.
It reaches the time, you sit down and think and say that since I was born, I had a phone 24/7, did not help me in social media.
Social media nimeingia huko, nimemaliza yote.
I went there, I was done with it.
Amena. Lakini sina ile hofu ya Mungu ndani mwangu.
But I have nothing God within me.
Amena. Jiulize swali, wewe ni nani ambaye umejilinda kusema uone mwaka mpya?
Ask yourself, who are you that you protected yourself to see this new year?
Amena. Wangapi ambao walifariki?
How many have died?
Acha nikwambie ndugu mpendwa, Biblia inasema kwamba ni rahisi sana ngamia, amena, kupita katika tundo la sindano.
Let me tell you, my beloved one. The Bible says that it's easier for a horse to go through a hole of a needle, but it's hard for a rich to go where?
Amena. Lakini vigumu tajiri kuingia wapi? Si ndio? Wajua ni kwa nini?
Do you know why?
Acha nikuoneshe kitu kidogo.
Let me show you something here.
Unaona hao watu wote wa famous, amena.
You see these famous people, all these all famous people,
Hao watu wote wa famous, kitu ambao wanakuwaga nayo ni kitu kimoja.
the thing they have is one.
Wakishajulikana, wakisha kuwa wa famous, starehe yao ni pombe, sigara, wanawake, wanaume, ndio maisha yao.
Once they get famous, once they get known, their styles, drinking, smoking, women, men, that's their life.
Amena.
Amen.
Unaona watoto na ambao walishafika hapa walishaiga hiyo tabia.
You see the children that have reached here, they learn that behavior.
Unasikia eti tunaenda kwenye hookup.
You hear, we are going to hookah.
Amena. Hiyo kitu hujui iko hemo nini.
That hookah, you don't know what's in there.
The more unakokota ile moshi, the more unaingiza pepo na shetani ndani mwako, na haitatoka mu maisha yako.
The more you take in the smoke, the more you put in the demons in your body. And they will never leave your life.
Itakuwa ni kila siku unafikiria hiyo maisha hookup.
It will be every day. You think about that life.
Amena.
Amen.
Hautamuona Mungu.
You're not going to see God.
Maana maisha yako wewe ni starehe tu, ni pombe, sigara, wanawake, wanaume, ndio maisha.
Because your life is just celebrations. Alcohol, smoking, women, that's your life.
Amena. Amri ya Mungu inasema kwamba Yesu alimwambia yule kijana,
The commandment of God says, Jesus told the gentleman, these commandments of God,
hizi amri za Mungu, amri ambayo inaharibika dunia, inaharibisha dunia sasa hivi ni pepo ya kuzini.
the commandment that destroys the world is adultery.
Amena. Pepo ya kuzini.
Demons of adultery.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni kwa nini Mungu kwa nini Mungu aliweka ile amri pale?
You know why God put that commandment there?
Mungu aliweka ile amri pale kwa nia ya kusema kwamba hii amri ninaweka hapa ina sababu maalum, ina kazi yake.
God put that commandment to say that this commandment I put it here, it has a lot of reasons. It has its own word.
Amena. Sidhani kama mnaelewa.
I don't know if you understand why.
Kwa sababu gani? Acha nikuoneshe nyingine mfano wa mwisho.
Let me show you another example.
Amena. Tendo la ndoa ndio maana wanaita tendo la ndoa. Amena.
That's why they call it an act of marriage.
Kwa huyu msichana ambaye ama garson ambaye hajawahi kuonana na mwanamke ama mwanaume, siku ambayo anapima kufanya ile tendo la ndoa ndiyo siku ambayo shetani anaingia na wewe, mapepo inakuya kwako.
For this lady who, a gentleman who has never seen the day they try to do the act of marriage is the day Satan enters you, demons come to you.
Ulikuwa hauko mtu wa kupenda wanaume, hauko mtu wa kupenda wanawake, lakini sababu ya ile mapepo yako mwele, akili yako inakuwa ni kufocus kuhusu wanaume,
You are a person who never liked men or women. Because of those demons in you, your mind is to focus on men, focus on women.
kuhusu wanawake. Unakuwa ni kila mara ni mtu wa wanaume, kila mara ni muda wa wanamke.
You be all the time is a man, all the time is for women.
Hauna muda tena ya kutake care of your body.
You got no time to take care of yourself.
Amena. Kwa sababu gani? Kuna pepo ambayo imeingia ndani mwako.
Why? Because there's a demon within you.
Kwa hiyo Yesu akasema, ili wewe uwe safety, achana na hayo mambo ili mapepo yasikutumie.
For that, Jesus said, so you can be safe, leave all those things, so demons cannot use you.
Haleluya.
Amen.
Kusema uone ufalme wa mbinguni ni lazima ujitoe.
To see the kingdom of heaven, you have to sacrifice.
Amena. Ni lazima ujitoe.
You have to sacrifice.
Hawa wafema sikusema wajulikane, wana sacrifice maisha yao kwa shetani, wanatoa kafara.
For these members to be known, they sacrifice their lives to Satan. They sacrifice
Amena. Kusema wao wa famous, kusema wapate pesa, wanatoa kafara.
to be famous, to get money. They give sacrifices.
Hamjui?
You don't know?
Hamyajui?
Don't you know?
Wanaenda wanachinja mambuzi, wanachinja makuku, ile ni kafara wanafanya.
They slaughter goats and chicken. Those are sacrifices they give.
Sasa kusema na wewe utawezaje kuwa strong wakati shetani wanaenda kwake wanatoa sacrifice, yani wana sacrifice maisha yao, wanatoa kafara.
So for you, how are you going to be strong when Satan goes to him and they sacrifice their lives? They give sacrifices.
Sasa wewe hauna maombi mweye, hakuna Bible study mweye, wewe ni kulala unalamkia msimu, ukilamuka uko msimu, ukilala uko msimu, hauna maombi, mtoto wa Mungu.
And you got no prayers in you. You got no Bible study in you. For you to sleep, wake up on the phone. You woke up on your phone. When you sleep, you're on the phone. You got no prayers, man.
Ale unaingia mgari, gari hilo unaenda kumakazi huko unaenda.
You go in the car.